Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye Nao Sports. Kama kawaida uko nami Arnold bwana. Leo tunatembelea mashabiki wa timu tofauti tofauti ambazo zinacheza au zinashiriki kombe la dunia, na tutakwenda kuongea nao kuhusu game ya leo ambayo inafanyika huko Marekani. Timu ambazo zitachichapa ni Ufaransa ambayo inaenda kuichapa na Morocco.
Che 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 che.
Twende.
Kuashiria maisha.
Sasa hizi mzee wangu, unaendeleaje?
Salama. Fresh.
Nyama.
Nyama.
Okay, natumaini wewe ni mshabiki wa timu unashabikia mpira na una timu pia kwenye kombe la dunia.
Ndio.
Timu gani?
Morocco.
Morocco.
Ndio.
Okay, leo Morocco inacheza na timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa upande wako unaona game itakuwa vipi?
Kwa upande wangu mimi naona kama si tutafunga.
Morocco itafunga Ufaransa.
Tutafunga Ufaransa.
Na ili Morocco ipate ushindi itatumia nguvu gani? Game itakuwa ni game ya kawaida au itakuwa mchezo mgumu sana?
Ni kawaida tu, sio kutumia nguvu tu ufunge, itakuwa ni kawaida. Kukisi mimi najua hiyo timu ya Morocco naiaminia sana.
Yes. Kwa hiyo nategemea ushindi mtaupata tu kawaida, haina game ya kutumia nguvu sana.
Tutaupata. Hapana.
Okay, vizuri sana. Na kwa nini Morocco ishinde na sio Ufaransa?
Kukisi mimi najiaminia, na kisi naaminia timu yangu.
Yes.
Yaani ninaamini tu tutapiga na Ufaransa.
Wapo akina Mbappe, wapo akina Olise Ufaransa.
Hata wafunge.
Kwa una imani kweli Morocco itatoboa?
Nina imani, yani ninasimamia hapo hapo. Siwezi nikaenda kipengele kwenye timu yangu haipo.
Okay, vizuri sana. Na unaona game itakuwa na magoli mengi au itakuwa ni magoli kidogo sana?
Goli ni goli, hata ikuwe mbili tatu, hizo ni goli tu, ile tu sisi tutapiga.
Okay. Kwenye mchezo wenu unaona kama Morocco na nani Ufaransa wana nafasi pia kuwafunga goli au mnaweza mkafunga bila hata wao kuwafunga goli?
Hata wao wanaweza wakafunga, lakini sisi tutafunga tu.
Mtafunga tu. Okay, vizuri. Na natumaini ni mara ya kwanza watazamaji wa Alobo Vibes TV wanakuona. Unaweza kuambia jina lako?
Okay, mimi ni Espoir Katana.
Espoir Gatana. Okay, vizuri sana.
Okay.
Yes, bado tupo mtaani bwana, tunazidi kuongea na mashabiki wa timu tofauti tofauti. Sasa hizi brother, naendeleaje mkubwa wangu?
Salama. Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda vizuri sana.
Ah, pole pole.
Wewe unasimama na timu gani kwenye kombe la dunia?
Mimi ni Argentine.
Argentina.
Ya,
Na bado wapo wanafanya vizuri, hongera sana.
ya, asante sana.
Sasa leo Ufaransa inacheza na timu ya taifa ya Morocco. Kwa upande wako unasimama na timu gani?
Kwa upande wangu naweza kusimama na Morocco kwa sababu Ufaransa siwezi pinda endelee.
Yes. Yeah.
Juu mimi ni adui sana wa Ufaransa.
Hawezi penda Ufaransa iendelee. Kwa ni adui wa Ufaransa.
Ya, akipita naweza tusumbua kwa mbele.
Uadui umetokana na nini mkubwa wangu?
So naweza penda Morocco apite. Mia kwa mia niko Morocco.
Oh. Okay. Kwa upande wako unategemea Morocco wana nguvu ya kufunga nani Ufaransa kweli?
Ya. Bo, ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi kumpira.
Yes. Yeah.
Hakuna mwenye alikuwa anajua kama Egypt angepata goli mbili kwa Argentine, maybe ilitokea.
Yes.
So kutokana na uzembe wa timu za Afrika wenyewe kunafanya, ndio maana unaona waliadhibiwa like Congo na yeye alitoka zile zile dakika.
Yeah. Yes. Yeah.
Labda Morocco na yeye atajifunza kutokana na makosa ya wengine. Yeah.
Yes. Kwa haraka haraka ukiona timu mbili ambazo zimesimama kwa leo, Ufaransa na Morocco, wewe unaona timu gani? Sio weti sijui ni adui sijui nini, unaona timu gani ndio na nguvu ya kufunga timu nyingine?
Bo, kwenye ubora Ufaransa ni bora sana kuliko Morocco.
Yeah. Yeah.
Ukishatia hata juri umoja umoja uwanjani, lakini na imani watatumia kucheza sababu wanacheza na wabora zaidi ya sababu Ufaransa ina top players ya sababu jore kama Kylian Mbappe ukimwachia tu pasi anakuadhibu, na ndio maana niko na imani wata defense mzuri sana, na leo mimi niko nyuma ya Morocco, sababu unajua tena ni Waafrika wenzangu japokuwa walitukataa.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah, hiyo iko hivyo. Na kwa upande wako unaona kama mpira utakuwa ngumu ili Morocco ipate matokeo mazuri au itakuwa vipi?
Ya.
Itakuwa tu game ya kawaida?
Braza, mpira utakuwa mgumu sana cause upande wa bara la Afrika Morocco ndio ya nguvu, upande wa Europe top club like France ni mpira wa nguvu sana, na ndio maana ni mpira mzuri sana ya.
Yes. Yeah. Okay. Yes. Okay, vizuri. Unaona matokeo yatakuwa vipi?
Matokeo ya leo. I think matokeo ya leo full time 1-1.
1-1.
Tunaenda prolongation mpaka mapenalti.
Yes. Kwa mtawatolea kwa huko.
Sa kule mwanaume sababu kule ni bahati.
Yeah.
Mwenye aliamka vizuri ndo atapita kwenye matuta ya penalti.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Natumaini ni kwa mara ya kwanza watazamaji wa Alobo Vibes TV wanakuona. Unaweza kuambia jina lako?
Ya, mimi naitwa Kitenge Rajabu, ndo jina langu, au tena wananiita Baba Maliki.
Rajabu. Baba Maliki.
Ndio.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Next time.
Okay.